Uhali gani mdau wangu wa nguvu, karibu leo tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, na bila kupoteza muda tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo unasema haya sasa lililepo mezani afunguka. Ewana, haya ni magazeti ya leo Juni tarehe 15, 2023 na mimi ni Jepson Paul. Gazeti hili la Mwanaspoti linatupa nafasi ya kuweza kuendelea ambapo linasema Mgunda asema ukweli wote ya maswali tata tuzo za TFF, Arsenal kumpiga bei Bane, Singida Big Stars yamaliza kesi kafu. Na gazeti lingine, gazeti la The Champions amesema Cameroon ya saini Simba usiku mnene. Cameroon yasainiwa. Ewana dau mshahara wake ni hatari, nyie Yanga tamu. Ewana bosi afunguka hatima ya Nabi, Simba watoa tamko zito. Gazeti la Umachinga Sport amesema serikali kujenga kiwanja kipya cha michezo Arusha, Azam FC yatimua makocha wawili Mhispaniola pamoja na Mtunisia. Gazeti la Mwananchi nasema siku 365 za kucheka kulia kwa wananchi ni uteuzi wa kusuka upya safu za siasa, vita ya 2025. Gazeti la michezo Habari Leo Mpashe nasema Nabi Mayele wagonga vichwa, Singida Big Stars yapigwa bei. Gazeti la Habari Leo linasema Samia maendeleo yatamfikia kila mtu. Ni la Samia anazungumza. Gazeti la Nipashe nasema kilichojificha wanafunzi kukwepa kidato cha tano ya chaelezwa hapo. Samia agiza TANROADS iwe na miradi bora nchini. Mwigulu kuja na hoja tano mpya. Gazeti la michezo nasema Engineer Hersi atangaza vita mpya ya usajili ya gazeti lingine ni gazeti la Mwanahabari ambayo nasema Profesa Mbalaya asema changamoto bandari kumalizwa na DP World. Gazeti la Sport ya Habari Tanzania Leo linasema milioni 100 kwa mng'oa Nabi Yanga na yapongezwa kuchangia damu chupa 627 yapongezwa. Hii ni gazeti la Sport Tanzania Leo. Gazeti la Tanzania Leo hili ambalo nasema nitatekeleza miradi yote ya JPM, ni Rais Samia akizungumza. Na gazeti la Uhuru nasema Dr. Samia ahidi makubwa. Gazeti la Zanzibar Leo nasema Dr. Mwinyi akaribisha wawekezaji kutoka Korea. Majira, hili ni gazeti Samia afichua siri ujenzi miundombinu. Gazeti la Wamachinga nasema Rais Samia kung'arisha kanda ya Ziwa, TPA DP World kuleta mapinduzi sekta ya kimkakati. Haya ni magazeti ya leo Alhamisi ya Juni tarehe 23, Juni ya tarehe 15, 2023. Yep, naitwa Jason Paul. Tukutane.